Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Oh, habari salama, natumaini kila mmoja ni mzima. Na leo tupo kuna siku nyingine. Leo ni siku ambayo nataka tuongee tu mambo ambayo ni muhimu sisi kama vijana au hata tu umri wa rika na nini, au ila ni muhimu sana kwa sisi vijana ambao ndo tupo tumemaliza chuo wengine, au tupo tu bado hatuna ajira za kudumu, bado tunafanya hustling mbalimbali, tunatafuta bado kwenye maisha yetu haya. Na nipo hapa tupeane fursa na fursa ambazo zipo huku kwenye ulimwengu wa kidigitali au utasema online. Yani online na mambo yake na mambo mengi ambayo amebeba. Kwa hiyo mingi tamani tushirikishane tu kadhaa, lakini ningekuomba wewe ndugu yangu, hapo chini kuna sehemu imeandika subscribe, imeandika maandishi mekundu. Kama huja subscribe channel yetu, naomba tu subscribe, like. Kama una comment utaweka, kama swali lako baadaye unaweza kuuliza ukaweka hapo chini. Na vile vile kuna social media zetu, kuna link zipo hapo zote, unaweza kutembelea huko, unaweza kutuuliza maswali mbalimbali, utapata majibu. Karibu sana, hapa ni MaujanjaOnline, na leo tutajifunza fursa moja ambayo ipo online, inaitwa freelancing. Na hii ni fursa ambayo inakupa ajira na inaweza kukupa fedha nyingi sana huku online au huku mtandaoni, kama tu utafuatilia mafunzo haya vizuri na utafuata yale yote ambayo nakuelekeza hapa leo. Karibu sana, karibu sana MaujanjaOnline. Freelancing ni nini? Hilo ndio jambo kubwa ambalo tuambiane. Freelancing ni nini? Freelancing ni aina ya ajira ambayo mtu huru ambaye huyu kwa Kiingereza anaitwa freelancer. Yaani mtu anafanya freelancing anaitwa freelancer. Inawezekana ushawahi kusikia, basi huyo mtu anafanya ajira huru anaitwa freelancer. Huyu hufanya kazi kwa niaba ya wateja bila kuwa na ajira rasmi au mkataba wa kudumu na mwajiri. Badala yake freelancer hujitegemea na kuanza kufanya kazi kwa njia ya mikataba ya muda au miradi maalum. Freelancer ndo kazi yake ndio hiyo, anafanya kazi kwa, yani ni mfanya kazi naye pia, lakini sio kama ajira ambazo labda tuko nazo wengine, labda umeajiriwa utakwenda kazini saa 2 asubuhi. Freelancer anafanya kazi kwa uhuru, yupo mwenye, ndo huyo ndo freelancer. Kwa kama freelancer ana ujuzi, yani ujuzi labda ulikuwa nao wote, labda una ujuzi wote, labda inawezekana una ujuzi wa kuandika makala, ujuzi wa kupiga picha, ujuzi wa kuedit picha, ujuzi wa hizi program mbalimbali kutengeneza wale IT, labda unaweza kutafsiri lugha mbalimbali, unaweza kutafsiri labda Kiswahili kwenda Kiingereza. Hata Kiswahili siku hizi kuna baadhi ya kampuni zinafanya masuala ya kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda lugha hizi za kikabila, inawezekana Kisukuma, Kindengereko, yani lugha ya kabila yako na nini. Ni moja ya fursa vile vile. Kwa unaweza kama unaweza uandishi wa maudhui, labda uandishi wa maudhui inamaanisha labda uandishi wa filamu, uandishi wa hizi script za movie, unaweza kuedit video au unaweza kufanya mambo mengi, labda masuala ya kufanya digital marketing, yote ipo ndani ya freelancing na mengine mengi ambayo unaweza kufanya. Kila kitu ambacho kinaweza kufanywa freelancer huwa anaweza kufanya. Kwa hiyo yani wewe unategemea tu upo kwenye engo gani, na freelancer wewe sasa utakuwa labda kwenye, kuna hizi web au site ambazo zinakutanisha freelancer na wateja. Sasa tuendelee kujifunza ili tujue nini zaidi na zaidi. Unaweza kuamua kufanya kazi na wateja wengi tofauti tofauti, kuzingatia kazi na miradi ambayo inalingana na ujuzi wako. Kwa mfano wewe leo ukiwa mhasibu, maana yake utafanya kazi na labda ulipoajiriwa tu. Huwezi kufanya kazi labda wewe mhasibu ukafanya kazi labda kampuni 3 au 4 au na watu watatu au 4. Sababu utafanya kazi pale ulipoajiriwa. Lakini kwa freelancer unakuwa huru. Wewe na ujuzi wako unaweza kufanya kazi hata na watu zaidi ya mmoja, hata 10, hata 10 au nini. Lakini vile kuna sasa kuna majukwaa, tunaita majukwaa au site kwa Kiingereza, yanayounganisha wafanyakazi huru ambao ni freelancer na wateja.
Website zipo nyingi au hizo sehemu zipo nyingi. Kuna kama Upwork, kuna Fiverr, kuna freelancer.com, kuna 99 Design, yani zipo nyingi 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 ambazo unaweza wewe ukajiandikisha mle, ukaweka ujuzi wako, ukawa unapata wateja na unalipwa. Na site nyingi huwa zinalipa kwa masaa. Unaweza kukuta labda kuna lisali moja $10. Sasa inategemea project ni ya muda gani, inawezekana ikawa wiki na nini. Kwa hiyo unaweza kutengeneza fedha nyingi kupitia majukwaa haya. Wateja hutoa maelezo ya kazi, unaona wateja humu ndio hutoa maelezo ya kazi na huwasilisha zabuni kwa freelancer. Yani wao wanatoa, labda inawezekana ukaingia Fiverr ukakuta mteja ana kazi yake, labda muandikie essay labda ya elimu, ana labda atakulipa kila dakika lisali moja atakulipa kwa $10, labda hiyo kazi yake itatumia siku 3. Sasa siku 3 ukiangalia ni masaa mangapi? Masaa 72. Kwa masaa 72 times 10, maana bajeti yake itakuwa kama $720, ambazo ukichange kibongo sio mbaya, ni hela nyingi hizo, kama milioni 1 na laki ngapi. Sasa unakuta hiyo ni kazi moja tu ambayo umefanya labda kwa siku 3, 4 au 5, inategemea. Na malipo kule ni uhakika, sababu malipo yanakuwa katikati ya hizo web, hizo site. Kwa hiyo yani huku sasa kingine inawezekana wewe kwenye hiyo kazi labda uko na hii kazi, mimi mfano labda kazi nalipa $10 kwa lisaa, mimi niko na ni ndogo, naweza mkabagain, yani mkabagain kwamba bwana niongeze ongeze angalau unipe hata $20 kwa lisaa na nini. Sasa mnaweza mkabagain na nini, yani inaruhusu kubagain, inaruhusu kuchagua kwa huko, mkishindwana unaweza ukaacha basi. Yani ndo huko kwenye freelancing. Yani hiyo ndo fursa kubwa ambayo kwa leo nataka nikushirikisha freelancing. Lakini freelancing jinsi utakavyoweza ku earn hadi $1,000. $1,000 ni kama milioni 2,300,000 hivi kwa za Kitanzania. Unaweza ku earn, unaweza kuzipata ndani ya freelancing. Usiache kwa Maujanja Online, tujifunze zaidi jinsi ya kuitumia freelancing. Ni fursa zipi ni rahisi tunaweza tukazifanya sisi kama vijana ndani ya freelancing na tukatoboa? Kaa ndani ya Maujanja Online. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kuweka maswali, usisahau kutembelea kwenye page zetu, na vile vile kuna magroup hapo ya WhatsApp, Telegram, kuna channel ya Telegram, join, karibu kwenye magroup kule, tutaelezana, tunakuwa na namba, tutaelezana vizuri, tunaongea vizuri kwa ukaribu zaidi. Na karibuni kila mmoja. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kwenye leo tujue tu freelancing ni nini, lakini sasa kuna video inayofuata tutajifunza zaidi kila kitu kuhusu freelancing na sehemu gani ni nzuri, kazi zipi ni nzuri, na unawezaje kujiandikisha kwenye hizi site, na unawezaje kupata faida, na unawezaje kukaa ndani tu ukatengeneza pesa nyingi zaidi. Asante sana, karibu.